Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba leo ni birthday, ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Mm. Yep.
Na kama ambavyo tulikuwa tunaonaga kabisa siku za nyuma kwamba kulikuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya Zari pamoja na ile familia ya Diamond Platnumz, au sio?
Yeah. Diamond. Kweli. Yeah.
Sasa mtu ambaye tulikuwa tunaona kabisa anampa support ya kutosha ni Mama Dangote, Mama Chibude Chibudenga, Simba kutoka mbuga Tandale, mama mkwe.
Sana. Kabisa. Kweli. Mm.
Wanasema nani kama mama mkwe?
Nani kama mama mkwe? Nani kama mama? Na kwa sababu mama mkwe bana anasimama kama mama kwa sababu yeye ndo kafanya kawaunganisha. Uwepo wa mama ndo alimzaa Diamond, Diamond akawa amekutana na Zari, Zari akawa amemzaa Tiffah, Tiffah
Kwa hiyo manake Zari alionekana kupendwa sana na mama mkwe wake.
na mama mkwe. Hata kipindi wameachana.
Unaona, hata kipindi wameachana, yani kutokana na simulizi ya Zari pale Millard Ayo alipomfuata kule South Africa, anasema kwamba kipindi wameachana na Diamond alibakia kuongea na mama mkwe.
Yeah. Yeah. Okay. Na mama mkwe.
Anasema kwamba mama mkwe alikuwa anampigia simu kila siku, akiamka, akilala, akitaka kula, Mama Dangote anapiga simu, halo mama, vipi, watoto wanaendeleaje?
Yeah, wanaongea. Okay. Kabisa. Mm.
Lakini baadaye Mama Dangote alikuja kukatisha nini mawasiliano.
Vipi kwema huko? Mawasiliano. Mm.
Sasa Zari akasema kwamba yeye akajiongeza tu faster kwamba huyu itakuwa amekatishwa labda na mtoto wake, lakini kwa baadaye alikuja kuambiwa kwamba bwana Mama Diamond
Na mtoto wake. Mm.
hakupigiaga simu kwa sababu mtoto wake Diamond alimwambia kwamba atakapoendelea kukupigia simu
Yeah. Mm.
yeye unamchukulia vipi Diamond?
Yaani unamweka katika wakati mgumu.
Manake Zari anamchukuliaje Diamond?
Ya kweli.
Kwamba vipi, yani nini ambacho kinaendelea?
Yaani kumbe
Mama unanizunguka mama.
mama, yani wewe unakuwa unaongea naonekana mimi naonekana mbaya.
Mimi napiga matukio huku lakini kumbe mama huko sawa. Huku unaonekana mimi naonekana mbaya.
Kabisa.
Kwa mama Diamond ikabidi ni achill, a cool down.
Achili. Apotezee. Okay?
Unaona bwana.
Yeah.
Sasa hayo yalikuwa ni mambo ya dhamani sana. Lakini kwa sasa hivi baada ya hawa wawili kuwa wamerudiana, tuliona kabisa shamla shamla kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa ni nyingi sana kati ya Zari pamoja na Mama Diamond.
Okay. Yeah.
Zari alikuwa kila siku anakuja kucomment pale kwa Mama Diamond.
Mm.
Mama Diamond pia alikuwa anampost sana Tiffah, ana nini, unajua zile anasema tutakuja huko na nini na vitu kama vile.
Yeah, mara kwa mara sana. Mm.
Sasa watu wengi walikuwa wanatarajia kuona Mama Diamond atafanya nini
Mm. Siku ya leo itakuwaje?
siku ya leo, lakini siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, siku pendwa kabisa.
Ya kuzaliwa kwa huyu hapa mdada.
Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Mama Diamond bwana hajafanya kitu bwana.
Labda tutoke post sasa hivi tuangalie. Maana inaweza kuwa unajua watu zote tunaongea kumbe wanatugeza wakatukamata wakasema watu wameposti.
Sasa hivi tunavyozungumza
Lakini mara mwisho hivi tunaangalia kulikuwa kuna kitu chochote.
Mama Diamond hajaposti bwana,
Umeona maana bado ni kimya.
bado ni kimya bwana.
Bado ni kimya.
Mama Diamond kamposti Tiffah alafu na Diamond.
Hatuelewi. Diamond. Yani anawafananisha kwamba mwanangu anafanana kipindi Diamond ni mdogo anafanana na Tiffah kwa sasa hivi, lakini kumposti
Anawafananisha kwa sasa hivi. So wanasemaga kabisa kwamba Diamond anafanana na Tiffah.
na Tiffah, okay?
Wanasemaga Diamond ni pacha ni pacha wa Tiffah kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho yeye kakiposti ni Diamond anafanana na Tiffah basi.
Yeah. Lakini kuposti kwamba kumtakia happy birthday si mama mkwe wangu amekausha. Labda usiku tusubiri, kwa sababu unajua hadi saa 5:59 na sekunde 59 ndio siku inakata. Kwa maana yake akimuishi kesho, unajua
Maana yake inaitwa happy belated birthday. Alikuwa wapi?
alikuwa wapi? Je, wale wanaosema kwamba si ndio wale wanakuja sema nilikuwa nimechelewa ise, yani unajua alijua nilikuwa ni mambo ni mengi, lakini sasa anaonekana aposti vitu vingine alafu yeye hamposti.
Mambo yalikuwa mengi.
Pia hata Uncle Shamte anasemaga mzee wa busara. Nimemwona naye pia kakausha, yupo kimya. Vipi au ndo vipi?
Vipi?
Nasema vipi? Diamond ametoka mbali sana. Kwa hiyo bana unaanza au ndo ile ambayo tunasema kwamba au wameongea kwenye simu.
Kuchekana Kichina.
Mama nyie acheni kuposti kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi, nyie kwa sababu simeshajua ameshanitakia basi iwe hivyo hivyo tu.
Wewe.
Lakini watu wanapenda sifa.
Vipi?
Unaona vipi umepostiwa vipi?
Sasa hapo na sasa shindwa kuelewa bana. Mama mkwe ikatulia.
Yani hapo Mama mkwe kazinda.
Kazinda sasa liwalo na liwe. Mwenyewe mtaongea lakini ndo katulia. Na anaposti, sio kwamba labda hajaposti kitu chochote, anaposti vitu vingine. Anaposti mambo ya Esma, anaposti
Unajua mama mkwe hajaposti kwa sababu gani?
Okay.
Huenda anasubiria mwanamke mwingine, huenda ameshatambulisha mwanamke mwingine. Alafu yule mwanamke anamfuatiliaga anamfuatiliaga Mama Dangote.
Okay. Zari anataka kwamba anachokifanya.
Kwa atakapoona wale watoto hana shida kwa sababu si wajukuu wake. Hana shida, hao nimeshaambiwa wapo.
Wapo. Kwa
Manake anatakiwa ajichunge sasa simposti Zari.
okay, kwa maana yake inawezekana ni point kwamba sio unajua bana tuliahidiwa kwamba mwezi wa 8 tutakutoa mahali.
Hiyo ni point eh? Sisi tunajua mwanamke yupo.
Kwa mwanamke yupo. Kwa sababu kutoa mali sio lazima mtangaze.
Yeah.
Mweza mkenda wazee wawili watatu na kijana mmoja.
Yeah. Yeah.
Kwanza haina haja atakwenda kwa sababu unajua wanaoendaga kwenda kuchumbia, nani anayetaka, nani ambaye anataka kuchumbia ni mimi. Hujulikani, lakini ni Diamond Platnumz. Haina haja kunaweza wakaweka hata wimbo wa Yope ni huyu hapa. Ah, kumbe ndo huyu. Tunamjua sana huyu. Diamond anaimba sana huyu. Lakini wewe ambaye unaenda mchumbiaji ndo nani? Mzee wangu ni mimi hapa. Mkapo hivi. Ni wale ambao tujulikana, lakini kama akina Diamond yenyewe waga tu unatuma hata wimbo tu hapa amaboko au ikatuma tu hapo kanyaga kanyaga ni huyu hapa. Hasa wazee wangu mbona anaonekana vile kijana huyu, mbona ni mkorofi kabisa. Haya mtu ametoa wapi haya ya kwenye kanyaga yote? Lakini ndio hivyo. Yeye bana, inawezekana ni point ya kwamba kwa nini Mama Dangote hajamposti, kwamba huenda amehofia ataandika nini, kwa sababu anatakiwa andike ujumbe mzito. Asante sana kwa kuniletea wajukuu zangu wawili, nakupenda sana mama mkwe wangu Zari the Boss Lady, nakupenda sana, Mungu akupe umri mrefu na kuongezea mapesa na madolari. Lakini ikabidi azinde kwa kumhofia kitu kipya cha Mondi.
Unajua palipo kucha, ukaniambia bwana Mama Dangote hajafanya kitu. Akasema tusubirie jioni.
Mpaka sasa tusubiri hata kufikia saa 7 labda sasa hivi anaosha vyombo.
Tumpe muda.
Tukasema labda muda akisha, tukasema mbona mpaka sasa hivi vyombo na maji amaliza, anakunywa chai. Tusubiri chai, akishamaliza kunywa hata chai pale kakata, labda kaenda kuemea cha mchana. Mchana ukapita. Sisi tunajipa kwamba atakuwa ameenda kuemea cha jioni. Lakini sasa hivi muda unatuambia ni saa 12.
Muda unatuambia saa 12.
Kwa hiyo manake hatujui kwa nini hajamposti au atamposti baadaye.
Hatujui.
Au ndio ule hofu ya kwamba kuna kitu kipya ndani ya Wasafi Usafini, cha Mondi cha Simba hakitakiwi asivi mambo ya drama tena, yani waonyeshe kwamba mtu yuko upande fulani bado yuko nini, wakati kuna kitu kingine kipya, kwa anaamua kuchili kwamba acha nimtunzie heshima mwanangu asi, kwa sababu huyo mwanamke ndo anataka kumuoa. Kwa nikionyesha ma picha picha nini, mwanamke akatoka na kinyongo akawa na wasiwasi na mimi, kumbe mimi hata siko hivyo kabisa.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ni sababu mojawapo. Sisi mimi na wewe hatujui ni kwa nini rafiki yake, kipenzi chake, mtani wake wanatanianaga si mama si nini nini, hajamposti, hajamuishi, hajafanyeje. Hatujui kwa kweli. Hatujui kabisa mimi na wewe.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe. Bonyeza na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.